Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Imekuwa jambo la kawaida mara kwa mara kukutana na video za namna hii kutoka kwa msanii wa muziki Harmonize. Harmonize ana video nyingi zinazoonyesha akiwa anagawa pesa haswa kwa kina mama ambao mara kwa mara hujitokeza getini kwake pale Konde Village wakihitaji msaada. Na I think kina mama mara nyingi wamekuwa wakienda kwa Harmonize kwa sababu tayari walishajua Harmonize ni mtu mwenye roho ya upendo na ni mtoaji, hivyo mara kwa mara hujitokeza pale nyumbani kwake, huku kila mmoja akitoa shida zake kwa Harmonize na wakitegemea kupata msaada kutoka kwake. Harmonize leo ameshare video hii kupitia ukurasa wake wa Instagram. Video inaonyesha akigawa pesa, licha ya kwamba watu hatukuweza kuzipata vizuri hizi pesa anazogawa Harmonize ni kiasi gani kwa kila mmoja, lakini video inaonyesha Harmonize akigawa pesa kwa kina mama ambao wamejitokeza nyumbani kwake, wengine wakiwa wamebeba watoto na wengine hawana watoto, lakini pia wanamueleza Harmonize shida wanazopitia. Kwa kweli ukisikiliza video hii ni video yenye kusikitisha kwelikweli, kwa sababu akina mama wanaongea kwa uchungu na kwa hisia kubwa juu ya shida na matatizo wanayopitia. Mimi nadhani kabla sijaongea sana, ni kuachia nafasi pia kusikiliza angalau kwa ufupi video hii ya kipi ambacho Harmonize anazungumza na kina mama hawa pindi anapowagawia fedha hizo.
Mimi nadaiwa kodi, watoto wangu hawasomi baba
Nitakupa namba yangu basi ya simu. Sasa hivi chukueni kwa leo, chukueni, chukue.
yao amefariki, watoto wawili.
Sawa, nitakupa namba yangu ya simu afu utanielezea, utanitumia message utanielezea, nitaiona. Sawa mama?
Huyu hapa baba yake yupo lakini kanikimbia. Wawili amefariki baba.
Pole, pole. We, nitakupa namba yangu. Kama una namba ya simu nitakupa namba yangu afu utanipigia. Sawa?
Alafu hapo ninapoishi babangu nimefukuzwa, kodi sina toka juzi hapa mimi nakuja.
Eh. Mm. Sawa.
Toka juzi sina sehemu ya kukaa.
Nitakupa namba yangu ya simu. Una simu wewe?
Sina simu, sina chochote.
Ngoja basi nitakuandikia hapo ndani alafu mlinzi atakuletea.
Sina chochote.
Nakuandikia hapa, mlinzi atakuletea, sawa? Alafu niandikie tu message alafu utakumbuka.
Mungu akubariki baba.
Amina, amina, amina. Asante basi.
Kila la heri.
Ah, sawa, mwaka mpya. Ah.
Ila uniandikie.
Sawa.
Kwa wale wenye roho nyepesi, nadhani video hii inaweza ikakutoa machozi, lakini ndio hivyo, kuna watu wanapitia shida na ukizingatia hapa mjini bila kuwa na pesa inakuwa ni tatizo kwelikweli. So kama ulisikiliza vizuri hiyo video, kuna mwanamama anasema sijui ana siku ya tatu anaenda yani anamvizia Harmonize pale nje ya geti lake ili aweze kumuona na kumuomba msaada. So hiyo ni video ambayo Harmonize alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram. All in all ni kwamba walio wengi huwa wana diss kwa nini Harmonize akiwa anatoa misaada hii huwa anashare his video, lakini for me huwa naona ni sawa kwa sababu inatia moyo na inawafanya wengine waweze kuwa na roho ya utu ya kusaidia pia. Unajua Harmonize ni kioo cha jamii na Konde Gang ina mashabiki wengi sana. So walio wengi wanataka kufanya yale ambayo Harmonize anayafanya. Kwa nini tuoneshe tu tattoo anapochora tattoo ashare video na mashabiki wengine waamue kwenda kuchora tattoo kama yeye? Why pia asioneshe kitendo cha ungwana kama hichi ili mashabiki ambao wanampenda Harmonize kwa hali na mali, pia wale ambao wanajaliwa kipato wasifanye kama hichi ambacho Harmonize amefanya kwenye video hii. So for me naonaga ni sawa na ni vizuri sana Harmonize kuendelea kufanya vitendo vya namna hii. Kwa kweli naamini Harmonize mwaka huu utakuwa maisha kwa baraka kubwa, licha ya kwamba hatujajua mengine mangapi mazuri ambayo ameyafanya, lakini kwa hichi kitendo alichokifanya naamini ni kitendo ambacho kinatia moyo kwa kila mmoja ambaye anaitazama video hii. Mi niko na mwenzangu hapa studio na nadhani itakuwa vyema zaidi endapo na yeye pia atashare maoni yake juu ya video hii ya Harmonize. CJ, vipi?
Fresh kabisa.
Kama kaa.
Kama kawa.
Nadhani video ya Harmonize na wewe pia umeiona.
Nimeiona.
Okay, ni yapi maoni yako baada ya kuona kile ambacho Harmonize anakifanya nyumbani kwake?
Kwa mimi hapa nitakuwa tofauti kidogo na utofauti wangu utakuja kwa namna hii hapa. Swali ambalo leo ninalo na tuseme labda kwa wengi ambao watakuwa pia wanaweza kujiuliza na pia hata tukiwa kwenye mindset zetu, kwani akiwa anagawa misaada anapenda kufanya recording, yani kuwa record wale ambao anaweza kuwapatia fedha. Sasa
Si ndo kama hivi nilivyoeleza kwamba anapenda kuinspire nyinyi wengine ambao labda mmebarikiwa chochote, muweze kuona shida ambazo jamii inayo huko mtaani, ili pia na nyinyi muweze kuwa na moyo wa kusaidia.
ila kuinspire sio lazima kwamba ukamuonyesha kila mtu sura, au sio lazima kwamba ukaamua kurekodi na kuonyesha kwamba unatenda mema sana. Sawa, kwa sababu haya mambo unapokuwa ukimrekodi mtu kama huyo, kuna jirani yake maybe hapo anaweza kaona, na sio maybe, lazima aweze kuona, kwa sababu ni kitu kikubwa hichi ambacho ameweza kufanya. Na ukiangalia ndo siku ya tarehe 30, bado siku moja tu ya kesho kuweza kuupindua mwaka kuingia 2024. So kwa yule ambaye labda ni jirani yake akamuona hapo baadaye, itakuwa ni nini? Inaweza kuwa ni masimango, kwa maana yake ungeweza kusema kama vile unalia shida, labda Sio kweli, yani sio kweli kwamba una matatizo kama hayo. Unajua sisi Bongo kunakuwa kuna negativity nyingi sana. So kuna ambao wengi huwa wakitoa misaada bila kujionyesha. Na mimi ningeona Harmonize angefanya kitu bora zaidi kama anavyokuwa akienda kwenye interviews au akatengeneza posti tu ambayo akaamua kusema bana, siku ya leo mimi nataka niweze kukutana na watu ambao wanaweza kulea watoto yatima, au nataka niweze kukutana na wajane, niweze kuwapatia chochote kitu kidogo. Manake haiwezi kuwa na tafsiri mbaya, na kwa wale wote ambao wameweza kumzunguka.
Kwa kama Harmonize angefanya kwenye interview singekuwa show off. Hamngesema tena kwa nini ameenda kusema kwenye interview.
Ingekuwa ni show off, lakini mimi naona option nzuri basi angetengeneza post, manake ingekuwa ni vizuri, kwa sababu Harmonize sio mara moja sio mara mbili amekuwa akishare video mbalimbali. Kuna video pia tushai kuifanya siku moja hapa, alinunua mahindi akampatia mama yule ambaye alikuwa akiuza mahindi shilingi kama 10,000 30,000 hivi. So unaweza kuona sio mara moja sio mara mbili, na pia amekuwa na desturi ya kufanya hivyo. So mimi naona kwa Harmonize angeamua tu kuji upgrade na kuamua kufanya vingine kiukubwa zaidi, maanake kuna watu ambao wanatoa misaada wengi, lakini wenyewe hawapendi kujionyesha kama the way kama hivyo, maanake inakuwa kama vile unaonekana kama wewe ndio mwema sana kuliko wengine.
Lakini si mwema. Kwa sababu mimi najua hatuwezi kumsifia mtu ambaye hatujaona juhudi zake. Na wapo ambao wanatoa misaada lakini wanajificha. Sasa tutawezaje kujua kwamba wametoa msaada? For me naona kama ni kitu kizuri, au kama angeweka bra kwenye sura pale ndo ingekuwa amazing. Labda kwa upande wangu sioni kama kurekodi video ni vibaya, but tuseme labda kwenye upande wa sura labda ndo inaweza ikaleta ukakasi, lakini sio kwamba eti kusaidia ni vibaya, kwa sababu for sure kuna watu ambao wanaenda kuomba magetini na wanafukuzwa.
Yeah. Kwenye kuwaficha sura, wale ambao wanapokea hizo pesa.
Sasa kama kuna mtu anaenda getini kwa Harmonize na Harmonize kama star mkubwa anaamua kusimamisha gari lake nje ya geti lake na kuwasaidia, mimi naona ni vizuri na sio mbaya hata kushoot, lakini mara nyingi pindi watu wengine wanapofanya vitu namna hii, mara nyingi mimi naonaga kuna ambao wanaficha sura, kwa sababu sura haswa ndo inakuwa issue, na nadhani ndo sababu na yeye labda akaweka black and white, labda huwezi kumjua mtu, so unaona video kaiweka kwenye black and white.
Yeah, hiyo ni sababu mojawapo naona pia, na labda ameweza kufikiria hivyo, kwa sababu lazima unapokuwa unafanya kitu kama hichi kwenye kupeleka kwa jamii, jua comment zitakuja nyingi sana ambazo wengi watakuponda, hamna ambao atakaweza kufurahia. Lakini all in all tuseme kwamba anachoweza kukifanya sio kibaya, lakini inabidi sasa kuweza kuweka mtazamo wa kitofauti, tusimzoee kwa namna hii kwamba anawasaidia watu na kupost katika Insta story yake. Tushazoea kumuona hivyo, inabidi atenge muda, atafute siku, atengeneze posti, then atakuwa ameweza kutisha kinoma noma.
Hilo la kwako bwana. Mi for me naona ni fresh tu. Harmonize kafanya poa, anasaidia watu, anarekodi, anashare na sisi wana ili tuweze kujua kwamba kuna watu wenye uhitaji. Hebu niambie hapo maoni yako ni yapi? Je, uko upande wa CJ au wangu mimi? Harmonize amekosea au yupo right? Mimi nakuomba tafadhali subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo long time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.